Karibu, kama ambavyo tulikujuza awali, tuzungumze zaidi kuhusiana na namna ambavyo jitihada zinafanywa ili kufikisha umeme hasa vijijini na miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na REA ambao ni wakala wa nishati vijijini. Mwenzetu George Mbara amezungumza na mkurugenzi wa wakala wa nishati vijijini REA, Mhandisi Hassan Said kuhusiana na swala hilo.
Naam, asante sana Good Luck na Hilda hapo studio zetu za Dar es Salaam. Na wakati huu sasa tulete matangazo moja kwa moja hapa Dodoma kwa ajili ya kujadili hoja iliyoko mezani, na hii leo tuko katika masuala ya umeme na tutazungumza na mkurugenzi wa umeme vijijini kupitia mradi wa umeme vijijini REA. Tutaenda kuzungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na huduma hiyo ya nishati vijijini. Karibu sana mhandisi Jonas Olotu. Karibu katika studio zetu, na kwa kifupi sana tutazungumza kuhusiana na swala zima la umeme vijijini. Tuanze kwa huduma hii, kwa sasa imeshafika kwenye vijiji vingapi?
Asante. Huduma ya umeme vijijini, labda nimwambie kwa faida ya wananchi kwamba inawezeshwa na REA. Na REA ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Nishati, iliyopewa majukumu ya kuhakikisha kwamba inapeleka umeme au nishati katika vijiji vyote Tanzania bara. Sasa Tanzania bara ina vijiji 12,318 na mpaka hivi sasa tumefikisha umeme kwenye vijiji 12,167 sawa na asilimia 98. Tumebaki na vijiji 151 tu ambavyo na vyenyewe wakandarasi wanavyo wanafanyia kazi, na kila siku vijiji vinawashwa. Kwa ikifika mwezi Septemba tunatarajia vijiji vyote vitakuwa vimekamilika nchini.
Naam, injinia, labda utuambie sasa ni mafanikio gani makubwa ambayo yamepatikana tangu mmeanza kutekeleza miradi hii ya umeme vijijini?
Asante sana. Kwanza ni kuhakikisha kwamba vijiji 12,167 vinapata umeme. Ni moja ya mafanikio makubwa sana kati ya 12,318. Lakini pili, tumeweza kubadilisha maisha ya wananchi wanaoishi maeneo ya vijijini. Tukumbuke kwamba asilimia 75 ya population ya Tanzania wanaishi maeneo ya vijijini, na umeme ni kichocheo kikubwa sana cha maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo ukienda maeneo ya vijijini utakuta sasa hivi kuna maeneo mengi ya kibiashara. Kuna mashine za kuchomea mageti yale, kuna hizi carpentry, lakini kuna mashine za kukobolea mpunga, nafaka, mpunga, mahindi, na hiyo yote inaingiza pesa kwa Watanzania. Kwa hiyo mwananchi wa kijijini sasa hivi ana uwezo wa kutengeneza fedha kwa kutumia huduma za umeme, na hiyo nayo ni sehemu moja kubwa sana mafanikio. Lakini sio hapo tu, pia kwenye taasisi za afya na elimu tumeweza kuboresha maisha ya wananchi, lakini pia huduma za afya. Sasa hivi hospitali nyingi vijijini kule zinapatiwa umeme, na sisi kipaumbele chetu ni kupeleka umeme kwenye vituo vya afya pamoja na shule. Kwa hiyo tunawezesha sasa vituo vya afya kuhifadhi dawa kwenye majokofu, lakini pia wanakuwa na uwezo sasa wale watumishi wa afya kufanya kazi masaa 24. Inapotokea emergency usiku, zamani ilikuwa unaambiwa kama una mzazi basi uje na mafuta ya taa na kibatari, lakini sasa hivi muda wote taa zinapatikana kwa maana ya umeme. Kwa hiyo tumeweza kuboresha sana huduma zile, lakini pia kwenye shule ufaulu umeongezeka sana kwa sababu wanafunzi wanapata muda wa kutosha kusoma, lakini pia walimu wanaandaa vipindi hata nyakati za usiku, na kuna program maalum za kujisomea wakati wa usiku kwa sababu tunapata umeme.
Tufahamu sasa historia ya mradi huu wa REA. Ulianza lini na umetekelezwa kwa awamu ngapi mpaka sasa hivi tulipofikia, lakini pia sasa huko ninakoenda katika maeneo ambayo yamebaki kuna awamu zingine za utekelezaji ama awamu ambazo hizi zimetekelezwa basi zitamaliza katika eneo hilo ambalo limebaki kwa hivi sasa?
Wakati tunaanza utekelezaji rasmi wa majukumu ya REA mwaka 2007, tulianza na miradi maalum ya serikali ambayo ilikuwa ni kupeleka umeme kwenye makao makuu yote ya wilaya ambayo hayana umeme kwa kipindi kile, lakini katika maeneo ambayo yana shughuli za kiuchumi. Baada ya hapo tukaja na mradi wa REA 1, hiyo ni 2012, ambao ni mradi mkubwa ulienda kwenye vijiji 234, na ulivyoisha 2013 tukaja na mradi mwingine wa REA 2 ambao ulikuwa kwenye vijiji 2598. Sasa baada ya hapo ikafika mwaka 2016 tukasema tufanye tathmini kuanzia 2007 mpaka na 16 tumefanya nini. Sasa wakati tunaanza 2007 ilikuwa ni vijiji 506 tu vina umeme maeneo vijijini. Ilipofika 2016 vikawa na vijiji 4395. Kwa hiyo tukawa tumeweza kuvipandisha kutoka 506 mpaka 4395 mwaka 2016. Tukaandaa mpango mkubwa miaka mitano wa kupeleka umeme vijijini ambao sasa ulikuwa unakwenda kulenga kupeleka umeme vijiji 7873. Lakini ule mpango tukatekeleza kwa awamu mbili. Tukaanza na REA 3 round 1 kama awamu ya kwanza, Na hizi awamu ni kulingana na upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo ule awamu ya kwanza ikaenda vijiji 3559 ikakamilika mwaka 2020. Sasa ndio tukawa tumeanza maandalizi ya REA 3 round 2 ambao ni mradi wa mwisho wa kumaliza vijiji. Tulianza maandalizi yake 2019 na tukaanza utekelezaji rasmi 2020-2021 ambao tulianza sasa kupeleka wakandarasi site na wakaanza kufanya kazi za ujenzi. Na mradi huu una vijiji 4071. Na hapa tunavyoongea leo vimebaki vijiji 151 tu ili kukamilisha vijiji vyote Tanzania bara kuwa na umeme. Kwa hiyo tumefikia toka tulipotoka mpaka sasa vijiji 12167 na tumebaki na vijiji 151 tu ambavyo havijafikiwa na umeme. Kwa upande wa vijiji tunamaliza ifikapo mwezi Septemba mwaka huu, lakini tutabakiwa na vitongoji.
Na hongera sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Na katika utekelezaji wa miradi hii ya REA sasa tangia imeanza mpaka hivi sasa ambapo tumebakiwa sasa na vijiji takriban hivyo 140, na ni changamoto zipi ambazo mmezipitia wakati wa utekelezaji wa mradi na mliweza kufaulu kuzitatua mpaka mmefikia katika hatua hii sasa mnaelekea mwishoni wa kukamilisha vijiji vyote hapa nchini?
Changamoto kubwa ni kwamba mahitaji ni makubwa kuliko uwezo wa kifedha. Tunatamani miradi hii tuifanye ndani ya miaka 5 au 3 tumalize kabisa, lakini fedha zinakuja kwa awamu. Kwa hiyo tumeendelea kuwasiliana na serikali na kwa kiasi kikubwa sana serikali imetupa support kubwa sana. Fedha zinapatikana kwa awamu. Lakini pia tunaendelea kuzungumza na wadau wa maendeleo ili waweze kutuongezea fedha katika miradi yetu, na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Changamoto nyingine ni maeneo ambayo tunayapelekea umeme sasa hivi yako pembezoni mbali kabisa, na miundombinu ya barabara inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ambayo tunalazimika kutumia wanyama kama punda, ng'ombe na hata binadamu kubeba vile vifaa na kuvifikisha kwenye maeneo ambayo vinakwenda kujengwa. Na maeneo mengine tunatumia mpaka maboti. Unakuta nguzo inawekwa kwenye au transformer na kwenye maboti, ama nguzo tunazivusha kwenye mito kwa kuzitupa kwenye maji na kuzivuta upande wa pili. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini tunapambana nazo na tunamshukuru Mungu kwa kiasi kikubwa sana tumefanikiwa, na mpaka sasa tunakwenda kumaliza vijiji vyote. Haikuwa kazi rahisi, lakini kama nilivyosema, kwenye vijiji tunamaliza, ila kazi ndo kwanza inaanza kwenye vitongoji, kwa sababu tuna vitongoji 64359, lakini mpaka hivi sasa vitongoji 32827 tu ndo vina umeme. 31532 havina umeme, na venyewe tuna mpango wa kupelekea umeme kwa kipindi cha miaka 5 vitongoji 20,000, alafu miaka 3 vitongoji 11,000 ambavyo vimebakia na tutavipatia umeme.
Sasa mtazamaji wa UTV, kama ndio kwanza unaungana nasi, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dodoma, na hii leo tunazungumza kuhusiana na nishati ya umeme, hususan mradi wa umeme vijijini REA, na tunaye mhandisi Olotu hapa ambaye yeye ni mkurugenzi wa umeme vijijini. Mhandisi, sasa tukirudi kwa upande wa utekelezaji, tumeona mafanikio ni makubwa, lakini bado kumekuwa na malalamiko kwamba baadhi ya maeneo ambayo miradi ya REA imefika umeme haufiki kwa wananchi huko vijijini. Sasa mna mpango gani wa kuendelea kuongeza miundombinu hasa kule ambapo tayari mradi umefika ili huu umeme uweze kuwafikia watu wote na kwa gharama nafuu?
Asante. Awamu ya kwanza ambayo tulifanya ni kufikisha umeme au miundombinu ya umeme katika makao makuu ya vijiji. Sasa kijiji kimoja kinaundwa na vitongoji 5 mpaka 9. Kwa hiyo tunapokwenda tunakuwa na wateja wa awali. Kwenye makao makuu ya kijiji unapeleka umeme kwenye vitongoji 2 mpaka 3 vya kuanzia. Alafu baada ya hapo sasa tunaandaa mradi mwingine ambao unakuja unaitwa densification au ujazilizi, kwenda kumalizia vitongoji ambavyo vimebaki. Kwa hiyo malalamiko yapo, na kwetu sisi ni feedback nzuri, kwa sababu kama mwananchi alikuwa hajafikiwa na umeme kwenye kata nzima, walikuwa hawaujui umeme, kwa hiyo wasingeweza kulalamika kitu ambacho wakifahamu. Ukipeleka umeme kwenye vitongoji 3 kati ya 9 vya kijiji fulani, ukaona mwamko ni mkubwa na malalamiko yanakuja ni mengi, maana yake ule umeme wanauhitaji wale wengine. Hata sisi natupa nguvu ya kutafuta fedha na kupeleka wakandarasi wengine wengi zaidi. Na ndio maana mpaka sasa hivi katika kila kijiji Tanzania bara kina mradi wa REA. Kuna miradi 13 inaendelea. Kwa hiyo hayo ni positive feedback kwetu sisi. Na malalamiko hayo tunafanyia kazi haraka sana iwezekanavyo, na tunachukua hata kama fedha hazina, tunaandika maandiko kwenda kuyatafutia fedha kwa wadau wa maendeleo, lakini pia serikalini, na tunapata fedha hizo. Kwa kama nilivyosema, miradi 13 inaendelea yenye mikataba takriban 157 ambayo ipo katika kila kijiji. Inahakikisha kwamba kila kijiji au kila penye malalamiko tunapatia umeme kulingana na upatikanaji wa fedha.
Naam, tumeona sasa mafanikio haya ya usambazaji wa umeme vijijini, lakini eneo kubwa sana linalotumika ni umeme wa hydro, umeme wa maji. Nyinyi kama REA, mikakati yenu sasa ya kutumia nishati mbadala kama upepo, umeme jua na kadhalika ikoje hasa?
Sisi kama wakala wa nishati vijijini tunadili na nishati zote, na sources za umeme ni hydro, lakini kuna gesi, natural gas. Lakini pia kwenye upande wa nishati jadidifu ama renewables tuna finance miradi mingi sana. Kuna miradi ambayo inakwenda kwenye maeneo ya visiwa ambapo tunatumia sola, lakini kama kuna vyanzo vya upepo ambavyo ni vinatosha kuzalisha umeme vinatumika, lakini pia kwenye maporomoko ya maji. Kwa hiyo miradi hiyo ipo na wananchi wanapata huduma za umeme kutoka katika vyanzo hivyo. Maeneo ya visiwani, ukienda kule Ukara wanatumia sola. Ukienda huku maeneo ya Iringa huko kuna maporomoko ya maji, Njombe watu wanatumia umeme. Kwa hiyo nishati zote ambazo zinaweza kutumika, vyanzo vyote ambavyo vinatumika kuzalisha umeme, sisi tunavifinance. Na miradi ipo na developers wapo na wananchi wanakula umeme kutokea ndani vyanzo hivyo.
Ushirikishwaji sasa katika eneo hili kwa upande wa sekta binafsi ni upi? Je, endapo mtu labda anajitokeza yeye anaweza kuzalisha umeme ama na mitambo kama majenereta makubwa hivi na nini ya kuzalisha umeme, ushirikishwaji katika eneo hili kwenye mpango wa REA kwa sekta binafsi upo?
Kwanza tuna finance miradi ambayo tunasema haina madhara kwenye mazingira. Kwa hiyo generator ukija tutakwambia mradi wako ni mzuri, lakini una madhara makubwa kwenye mazingira, tunaweza tusiuangalie. Lakini kwa hawa ambao wanatekeleza miradi ya renewables, wengi ni private sector, na lengo letu sisi kuweka ule mfuko na kuna idara maalum ambayo tumeiunda kwa ajili hiyo ni kuwawezesha private sector. Kwa hiyo kuna mifumo na kuna taratibu za kufinance hiyo miradi. Kwa hiyo private sector inayokuja, hata kama una wazo tu, huna uwezo wa kufanya labda zile feasibility studies za pre-investment activities, tunazifinance. Utaandaa andiko la mradi, utaandaa mpango biashara, na tutakuwezesha kwenda kwenye baadhi ya benki ambazo tuna mazungumzo nazo kukuwezesha kukupatia wewe mikopo kwa ajili ya kutekeleza miradi ile. Kwa hiyo hatukusaidii tu kuandaa business plans na feasibility studies, lakini pia mpaka kwenda kupata mikopo kupitia credit line facilities ambazo zina kwetu sisi kuweza kuwezesha. Kwa hiyo tunawezesha private sector kwa asilimia kubwa sana, hasa kwenye miradi, kwenye maeneo ambayo wanadili na miradi ya nishati vijijini. Wote ambao wana idea zao tunawakaribisha waje ofisini kwetu. Kuna namna ambavyo tutaunga na watu wetu wataalam, watawapa maelekezo na kuwasaidia kuweza kufikia kwenye malengo yao.
Tukiwa tunaelekea kuhitimisha sasa, engineer, nini neno lako kwa Watanzania hasa wale ambao maeneo yao bado hayajafikiwa na umeme huko vijijini?
Kwanza niseme wale ambao wamefikiwa na umeme watumie umeme huu kwa ajili ya shughuli za kuzalisha kipato. Umeme ni kichocheo kikubwa sana cha maendeleo ya kijamii. Kwa hiyo umeme sio kama zamani ulikuwa unawasha taa tu. Wautumie vizuri katika shughuli za kujipatia kipato. Lakini wale ambao hawajafikiwa wasipate taharuki, tutawafikia. Tuna miradi mingi ambayo inakuja. Sasa hivi tunamaliza vijiji, tunaanza na vitongoji. Kwa hiyo kila kitongoji kitafikiwa na umeme. Tukimaliza kitongoji, kila nyumba, na tukifika kule maeneo ambayo ni ya kipaumbele kwetu sisi ni maeneo ya kibiashara, maeneo ambayo yana uchumi, una activities za kiuchumi ni nyingi, ili mwananchi aweze kufanya kazi zake za kawaida za kila siku na kujipatia kipato. Kwa hiyo mtu ambaye hajafikiwa na umeme asijali, ni swala la muda tu. Atupe awe mvumilivu na atupe muda, tutamfikia. Lengo ni kila mwananchi afikiwe na umeme.
Asante sana mhandisi. Naam, huyo ni mhandisi Jones Olotu, yeye ni mkurugenzi wa umeme vijijini kupitia mradi wa umeme vijijini REA. Tumesikia mengi kutoka REA, na kwa nukta hii basi nirejeshe matangazo haya hapo studio Dar es Salaam kwako Goodluck pamoja na Hilda. Mimi ni George Mbara kutoka Dodoma.
Naam, asante sana George Mbara. Mhandisi Jones Olotu ambaye ni mkurugenzi wa umeme vijijini REA, kama ambavyo ameeleza mwenzetu, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivi akizungumza zaidi kuhusiana na miradi ambayo inatekelezwa ya kufikisha zaidi umeme vijijini. Muda si mrefu ni habari.